Serikali kupitia Wizara ya Afya imepanga kufanyika kwa utoaji wa chanjo ya ziada, yani booster, kwa wale wote waliopata chanjo za awali, lengo kuongeza kinga zaidi kwa walengwa. Tuendelee kutoa elimu na kushirikisha wadau wote katika zoezi hili, wakiwemo viongozi wa dini, machifu tulionao ndani ya mkoa wote washirikishwe, viongozi wa vijiji, viongozi wa vitongoji wote washirikishwe, vyombo vya habari vyote vilivyoko ndani ya mkoa huu vishirikishwe katika kampeni hii ili wananchi wote waweze kufikiwa. Tukatoe elimu kwa kutumia hekima, tukatumie hekima zetu badala ya kutumia nguvu, na tutoe elimu watu waelewe, na tukaondoe upotoshaji dhidi ya chanjo hii ambayo tunakwenda kuitoa. Wataalamu wametuambia bado ugonjwa upo, COVID simetuambia bado ipo. Sasa kama COVID bado ipo, tukapate chanjo. Twendeni tukatoe chanjo hii, na chanjo hii tukamwambie mwananchi chanjo hii ni bure, hakuna gharama yoyote, si ndio? Na tukawaambie chanjo haina madhara, haina madhara kwa mtoto wa kiume wala kwa mtoto wa kike. Tukawaelimishe kadri ya uelewa wetu kuhusu zoezi la chanjo. Tunahitaji zoezi la chanjo likafanikiwe kama tulivyofanikiwa awali kufikia asilimia 106. Sasa twende tukafanikiwe zaidi kama tulivyoweza kufanya kwenye awamu ya kwanza ya utoaji wa chanjo. Naomba twende tukahakikishe utoaji wa chanjo ya booster unafanyika kwa ufanisi mkubwa katika maeneo yote ndani ya mkoa. Walengwa wanaotakiwa kupata chanjo hii ya booster ni 1,071,395 ambao tuliwapatia chanjo za awali. Sasa kwa sababu la ongezeko la umri wa vijana wetu, inawezekana malengo haya yakapanda tukawafikia wengi zaidi ya hawa 1,071,000. Zoezi la utoaji wa chanjo ya booster linatakiwa kuanza tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2023 ili ifikapo tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2023 walengwa wote wawe wameshapatiwa chanjo hii, na nitahitaji kupata taarifa ya zoezi hili tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2023, nione kazi ilivyofanyika. Na wale ambao hawatofanya wajibu wao vizuri kama walivyopewa dhamana katika zoezi hili, basi watajieleza kwa nini hawakufikia malengo haya.
Neno booster linatokana na neno kubusti, yaani katika kuongeza kinga za uviko 19, mwananchi anapopata chanjo mara nyingi zaidi, na ndivyo anapoimarisha kinga zake za mwili. Kwa hiyo tukisema chanjo za booster, hatuna maana ya kwamba tumeleta chanjo zingine, ni zile zile wananchi ambazo walizokuwa wanapata awali kwa ajili ya kujikinga dhidi ya uviko 19. Kwa hiyo wananchi wajitokeze kwa wingi kama walivyojitokeza mara ya kwanza, tukafikia malengo na bado imetusaidia katika mkoa wetu wa Shinyanga, ilipunguza sana vifo pamoja na magonjwa yaliyokuwa yanaletelezwa na uviko 19. Ndiyo maana mpaka sasa hivi katika mkoa wetu wa Shinyanga tuko salama baada ya awamu ya kwanza wananchi kujitokeza kuchanja, na sasa hivi ili kuongeza na kuimarisha kinga zao dhidi ya mapambano ya uviko 19, tunawaomba waje wa boost tena chanjo zao ili tuendelee kuwa salama mkoa wetu wa Shinyanga.
Lakini baada ya zoezi hilo la chanjo ya kwanza, sasa kutokana na utafiti kutoka Shirika la Afya Duniani, imekuja tena zoezi la kutoa booster ya chanjo. Booster inamhusu mtu ambaye alikwisha chanja, alafu anapata chanjo, anarudia kupata chanjo kama tunasema ni kuiboost ile kinga zaidi ili iweze kuwa madhubuti zaidi kwa virusi vya uviko.
Sasa haitakuwa ya booster tu, kwa sababu vile vile kuna vijana ambao walikuwa hawajafikisha umri wakati wa chanjo zile za mwanzo. Kwa hiyo wanapokuwa wanafikisha umri nao tunawaingiza kwenye huu mpango ili waweze kuchanjwa kuwakinga dhidi ya ugonjwa wa uviko.